We have some problem with some players, but we will see in the training this afternoon if they can be fit or not. Well, we have two, three problems with players, but minus problem, and hopefully everybody will be fit for tomorrow game. It's part of our job, but as you say, it's difficult because even yesterday we don't have enough time to analyze the game. We play it on Sunday. We need to think for the next game. But fixture is like that. We need to adapt and do what we need necessary to be in the top form for this game. Listen, we need to be in front of all the teams. We need to get the information. We had video analysis, scouting, everything to analyze the next opponent. And I repeat, as I see this team before, they play very, very good. I like it. They play very, very similar to us. Really, I think they have a very good coach, what I see. And probably will be a very, very nice game to play. I starting to discover Tanzanian League. One thing is to see the games in videos and other in the pitch directly, but we have a very good, very good bunch of players. The players they know. They have some few players new, they starting as well like me, to discover this league. But we, I repeat, we'll do our best, and we can't as well with the support our fans, what is very, very important for us. And football is like that. I have a lot of experience, and I think we are in the right way, and the knowledge will be quickly for me especially. Thank you very much for the question. The call always is they must continue to be behind the team, support the team. We will try to give a very, very nice kind of football, attractive football, offensive and with a huge commitment to defend this jersey we have. And I think this stadium is so small for our fans, no? Hopefully soon we can play in the big stadium and everybody can see to that. But the one thing the fans must be sure, we will fight every game. We take every game step by step, and we'll fight till the last minute, till the last ball, to give happiness to the fans.
Coach, maybe you may tell us the preparation for tomorrow's game against KMC. Welcome.
Thank you very much. Good morning, everybody. Mambo. We are, as you know, we are a little bit busy to prepare this game because we play Sunday, but we are ready. I think we will play against a very good team. I saw them when they play Saturday. Really will be a tough game for us, but we're working very well. We try to put all our best and we'll try to do a very good game and achieve a good result for the starting league.
Kwanza kabisa ni kweli ni mwalimu mpya na ushindani ni mpya ukizingatia na wachezaji ambao wamekuja ni wachezaji mpya. Lakini kwangu mimi na kwa wachezaji kwa ujumla ni jukumu letu kila siku kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba unaingia katika mfumo wa mwalimu ili kuhakikisha kwamba unavaa jezi na kupambania klabu yetu. Kishie kwamba hata wachezaji wapya wenyewe wana morali mkubwa ukizingatia kwamba wanafahamu kwa msimu uliopita timu ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe wana shauku kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mataji na kuhakikisha kwamba tunatetea yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangia msimu unapoanza. Kwanza kabisa taji ambayo tumepoteza Tanga lile ni tayari lishapita. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia focus yetu ipo katika mataji ambayo yamebakia kuhakikisha kwamba mataji yote yaliyobakia ambayo tunashiriki mashindano yote kuhakikisha kwamba tunachukua. Kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, Sisi kama wachezaji tunawaalika katika mechi yetu ya kesho, ukizingatia support yao ni muhimu sana pale ambapo tunapokuwa uwanjani. Sisi kama wachezaji tunapoona hamasa kubwa ya mashabiki wetu. Kikubwa sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwafurahisha.
But this afternoon we have the last training session and we'll see what happens. Even if I sense it, I cannot advance.
Maybe they want to mention the names of the players.
Yeah, I cannot give the names. This is.
Okay, thank you, coach.
Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa niaba ya wenzangu tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaingia vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza ligi na kutetea malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu. Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huu mchezo ukizingatia ni mchezo wa kwanza, lakini pia ni heshima kwetu kumkaribisha mwalimu katika ligi kuzingatia mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha sisi na benchi letu la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaweza kuanza vizuri msimu huu kwa sababu ni msimu mpya na kila timu imekuja imejiandaa upya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kila wakati.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.